Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, isikupotezee muda, kwa sababu kile kinachowekwa pale hakuna siku itafika itakwambia kwamba umeshaona kila kitu, kwa hiyo kaendelee na kazi yako. Kila siku kuna kitu kipya kinaingia, kila siku kuna kitu kipya cha kijinga ambacho hakina msaada wowote kwenye hatima na maisha yako, kinafanya nini? Kinaletwa. Sasa hivi vijana katika silaha ya nyuklia ambayo imetupwa Afrika ili kumaliza kabisa mtu mweusi, sio makombora tena, ni simu. Sababu discipline ya mtu mweusi ni ndogo. Anapewa kitu ambacho kila dakika kuna kitu kisicho na mbele wala nyuma kinaingizwa kwenye nini? Kwenye mtandao. Wewe kilio chako kikubwa sio pesa ya mtaji. Kilio chako kikubwa kinabadilika, sio malengo na maono yako yatimie. Kilio chako kikubwa kinabadilika, si vipi utatimiza ndoto zako. Sasa hivi kilio chako cha kwanza ukiamka asubuhi ni bando. Ni nini? Bando. Nirudi hewani kwanza. Sasa hivi ukiamka asubuhi huwazi mpango wa siku, nitimilize nini, nikamilishe nini. Vijana wamepelekewa mtambo wa nyuklia wa kumaliza kabisa maisha yao. Ni nini? Ni simu. Bando. Inaitwa simu kubwa, ni bomu kubwa, ni mtambo mkubwa uliotengenezewa ili ulipue maisha yako. Kama huamini, zima simu yako au toka kwenye simu hiyo ya unayoita simu kubwa, angalau wiki moja uone kichwa chako kitaanza kufanya kazi vizuri na utaanza kufikiria kuhusu maisha yako. Lakini ukishakuwa umeshika simu ufikirii maisha yako, unaangalia maisha ya wengine. Nani ameposti nini? Nani ana gari jipya? Na unasema wenzangu wana magari mapya. Kwani kukodisha gari shilingi ngapi? Mtu anaweza akakodisha magari 30 akakwambia kwamba niko nyumbani kwangu, hapa sio yadi ya magari, ni nyumbani. Akimaliza kushuti hicho kiklipu chake, magari ya watu yanarudi, anarudisha pesa za watu. Wewe huko amekuacha una msononeko na mchanganyiko wa mawazo. Wenzangu niliosoma nao wameendelea. Sasa hivi unaambiwa kwenye simu wala usihangaike. Hata mhubiri ukitaka mahubiri kwenye simu unaangalia tu kwenye mtandao, matatizo yanayojirudia, unaandika matatizo yanayojirudia, unaletewa na maandiko. Wewe kufunga ufungi, unapiga ugali kwa sababu tayari umeshaangalia kwenye mtandao, una maandiko ya kutosha na elimu ya kutosha kuhusu matatizo yanayofanya nini. Pilau hata liwe limepikwa na shefu wa kimataifa huko mtandaoni, kama halijapikwa leo, limepikwa wiki mbili zilizopita, sio pilau, ni takataka.
Baada ya miaka 3 mama huyu alikuwa hawezi kunyanyuka kitandani, alikuwa hawezi kutembea. Baada ya kumwombea sasa hivi anatembea, anakwenda madhabahuni bila fimbo wala kusaidia kokote.
Anatembea.
Anatembea baba.
Anatembea.
Anatembea baba.
Anatembea.
Anatembea baba.
Magongo yako juu.
Anakwenda saa hii.
Anakwenda kwa miguu yake.
Amefika, amekaa madhabahuni hapa, hata hajaombewa na mtu, akasimama anatembea. Yale mateso hayapo tena baba.
Ya wapi makofi ya Yesu?
Toka bibi huyu toka huko nyuma amekuja, hawezi kutembea, lakini ametembea toka huko nyuma. Gongo liko juu, anatembea mwenyewe.
Gongo liko juu.
Gongo liko juu baba.
Liko wapi?
Na miaka 3 nilikuwa siwezi kutembea. Mimi ni mtu wa kubebwa tu miaka yote hiyo.
Miaka 3.
Miaka 3.
Ulikuwa unabebwa.
Mama huyu alikuja hapa siku ya leo akiwa hawezi kutembea vizuri, lakini pia mgongo wake ulikuwa unamuuma, lakini sasa hivi ulikuwa unaombea huko, anasema umemgusa na umemwombea, sasa hivi anaweza kuinama na miguu imeachia na ni mzima kabisa, anamkuza Mungu wa madhabahu ya Kwema.
Mama huyu alikuja katika madhabahu mahali hapa akiwa na shida ya mtoto wake. Miaka 2 mtoto wake alikuwa hawezi kusimama wala kutembea, lakini mara baada ya kufika mahali hapa baba, sasa hivi tunavyoongea mtoto wake anasimama, mtoto wake anatembea. Mungu wako amemponya.
Huyo ndio mzee alikuwa hawezi kutembea kwa sababu amepooza.
Yes daddy.
Na sasa imekuwaje?
Anatembea baba.
Hello, God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, Comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi, pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram, follow hiyo page ya Dr. Ikera, ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, nakupenda.